Tusalie papo hapo na Rais William Ruto, ni kwamba siku 1000 za utawala wake Rais Ruto na mikakati yake ya kukabiliana na ufisadi nchini imeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa washikadau, kuanzia kitendo chake cha kwanza cha kuteua majaji na kutoa uhuru wa kifedha kwa mashirika ya uchunguzi hadi kwenye serikali inayoendeshwa baadhi ya shughuli zake gizani kama ule mkataba wa Adani wa JKIA. Kenya Kwanza imetoa ishara tofauti kuhusu kujitolea kwake kukabiliana na ufisadi. Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na uchambuzi wa kina.
On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000 days.
I, William Samoei Ruto.
Zaidi ya siku 1000 tangu Rais William Ruto kuingia madarakani akiwa na ahadi ya kuvunja mizizi ya ufisadi nchini, Kenya Kwanza iliahidi mambo matatu makuu: uhuru wa taasisi za kukabiliana na ufisadi, ripoti za uwazi kila mwaka na uchunguzi wa umma kuhusu unyakuzi wa mali ya umma, yani state capture. Baadhi ya haya kama vile uhuru wa kifedha wa polisi na taasisi kama EACC na mahakama yamefanikiwa, lakini mengine yamebaki kuwa ndoto tu.
Yes, there is the politics of the day, but there is also that place of the oath that was taken by the occupiers of these offices, especially the leadership, that it behooves the occupiers of these offices to execute their mandate in such a manner that frees their conscience and makes these institutions to render their services in a manner that is satisfactory to the public that are beneficiaries of these services.
Katika kipindi hiki, kashfa kadhaa zimeibuka na kuutikisa utawala wa Ruto. Mkataba wa Adani na JKIA ambalo ni jaribio la kampuni ya Adani kutoka India kupewa kandarasi ya uwanja wa ndege wa JKIA liliibua maswali mengi.
There was some kind of opaqueness or lack of clarity and openness in the manner in which the negotiation was being done.
Mwaka 2024, mbolea ghushi ilisambazwa nchini na kuwasababishia wakulima hasara ya mabilioni. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alihusishwa, lakini hadi leo hakuna aliyehukumiwa hadharani. Kashfa ya neti za malaria ilisababisha kuondolewa kwa katibu wa Wizara ya Afya Josephine Mburu. Kashfa ya mafuta ya kupikia iliibua tuhuma za ukosefu wa uwazi katika ununuzi. Hazina ya Hustler Fund ambayo ni mradi wa mkopo ilianza kwa tuhuma za ukosefu wa uwazi kuhusu zilikotoka fedha na madai kuwa ni chambo cha ufujaji wa mali ya umma.
They are transparent, but not to the expectations.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2023-2024 ilionyesha kuwa taasisi nyingi za serikali bado zinakabiliwa na changamoto kubwa za ukaguzi.
By the time the Auditor General brings up the issue to Public Accounts Committee, the Auditor General is not satisfied. And that's why he's saying that you need to appear before the people's representative and answer more.
Ni taasisi chache tu zilizopata hati safi, huku nyingi zikionyeshwa kuwa na dosari au kutotoa ushahidi wa kutosha, jambo linaloashiria ukosefu wa uwajibikaji na uwazi.
Most ordinary Kenyans feel that these institutions are not truly independent, that there is political interference in the discharge of their mandate.
We have been independent. We have conducted our operations independently. All that we have to do as a commission is to do our job professionally and also within the law.
Wakati viongozi wa taasisi kama EACC wanasisitiza kuwa wanafanya kazi kwa uhuru bila kuingiliwa kisiasa, raia wengi bado wanahisi kuna ushawishi wa kisiasa katika utekelezaji wa majukumu yao muhimu. Mara nyingi uchunguzi dhidi ya viongozi wa serikali au upinzani huonekana kama vita vya kisiasa badala ya haki.
If you see him talking about corruption, you're like, who is this talking about corruption?
Is it
Is it because he's corrupt?
Examples aside.
Absolutely.
Okay.
Very. Yes, irredeemably corrupt.
We have an historical culture of impunity, culture of corruption, culture of, right, doing things the way the government wants to do. But of course, as a government, we are trying.
And it is time we firmly, decisively go forward as a nation and eliminate incompetence, vested interest, and corruption.
Na ikizingatiwa kwamba imesalia miaka miwili tu kabla ya yake kukamilisha muhula wake wa utawala, atakachokifanya rais kuanzia sasa Huenda kukamjengea jina kama rais aliyepambana na ufisadi. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.
On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000.